And our students do their training here.
Siku mbili tu baada ya mkasa wa maporomoko ya ardhi uliokumba eneo la Chesogoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo hadi sasa miili ya watu 26 imepatikana na watu wengine wawili wa jamii moja wameaga dunia katika kijiji cha Kipkenda, eneo la Keiyo Kaskazini, baada ya mawe kuangukia nyumba yao usiku wa kuamkia leo. Haya yanajiri huku miili minne ikifukuliwa hii leo katika eneo la Chesogoch, Elgeyo Marakwet. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Kulingana na wakazi wa eneo la Kipkenda, Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukio hili lilitokea baada ya mvua kubwa kunya kwa muda mrefu, hali iliyosababisha mawe kutoka mlimani kuporomoka hadi kwenye makazi ya watu.
Room hii mawe moja ikapitia hapa chini, kakonga ukuta, katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru.
Tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa, huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda.
Huku haya yakijiri, jitihada za uokoaji katika eneo la Chesongoch zimeendelea ambapo miili minne imepatikana na kufanya idadi ya watu waliofariki kufikia 30, na kwa kuzingatia wawili waliopoteza maisha yao katika eneo la tukio la Keiyo Kaskazini, idadi ya vifo imefikia 32.
As Minister of Education, we are putting measures to ensure that no candidate is disadvantaged because of the mudslides. So I want to assure everybody, the whole country, that all students are sitting for their exams. The exams are moving on well.
Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze kwanza, wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu.
But the first thing, because there are still people who are still alive, but they are trapped. That is what we are concentrating at, and also providing food for those who've been taken to safe havens.
Watu watatu waliokuwa wamejeruhiwa kwenye tukio hilo la Keiyo Kaskazini walikimbizwa hospitalini ambako walipokea matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Then beginning the process of actually putting people in safer places. I think continuous road maintenance would need to continue. A number of the roads were affected last night.
Wito umetolewa na mamlaka husika kwa wakazi wanaoishi mlimani na mabonde kuhamia katika nyanda salama. Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Elgeyo Marakwet.